Mikono yako mwadhimishe Bwana.
Lift up your hands and worship the Lord.
Kila siku, kila saa, yeye ni mwaminifu.
Every hour, every day
Inua mikono yako.
is God.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu.
Inua tu mikono yako kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Kila siku, kila saa ya balabol, umwaminifu Bwana.
Ninauona uwepo wake mahali hapa.
I see His presence here.
Kila siku telia bada, kila dakika teskoya barabosh, umwaminifu Yesu.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Mwambie kila siku, kila saa, umwaminifu. Mwambie Jehova yekelia barabosh, kila siku elia mandarale,
I see the presence of God. Mfanyie ibada, mfanyie ibada.
I want to do him a worship.
umwaminifu. Weka mikono juu, mwambie kila siku, kila raka pale ya madelebo,
Kila saa, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku,
Inua tu mikono yako kwa Bwana. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana.
kila siku, kila saa,
kila saa, o Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa,
kila siku, kila saa,
oh, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa,
kila siku, kila
wewe
Paza sauti yako, paza sauti
saa,
mwaminifu,
yako.
Lift up your voice.
wewe mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa,
kila siku, kila saa,
mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana,
yes, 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 kila siku, kila saa,
siku, umwaminifu Bwana, oh shakataya baba, kila siku, kila saa,
rakapalia barabade ria mandere boshara baba rika barababa baba, kila siku, kila saa,
mwaminifu Bwana,
Yes, Lord.
unatulinda,
Yes, Lord.
unatutunza kila wakati Bwana, mwaminifu Bwana,
ya bareko ya baredo shanana mae telia barabo yeah naria mandelia baya rakotia mandele boshaya bae ratoskoya bale matelia barabosh.
unatulinda kila leo, unatutunza kila wakati Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, oh Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, wewe mwaminifu.
Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana.
Lift up your hands.
Inua tu mikono yako kwa Bwana.
Just lift up your hands to the Lord.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Nataka ujiachilie mbele zake.
I want you to lose yourself before Him.
Waimbaji, Mungu awabariki sana. Nataka ujiachilie mbele za Bwana.
I want you to lose yourself before the Lord.
Inua mikono yako juu kabisa kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Kuna jambo Mungu anaenda kufanya
There is something the Lord is going to do over your life.
juu ya maisha yako. Malaika wa Bwana wako mahali hapa
The angels of the Lord are here
kuweza kutuhudumia.
to help us.
Ninataka sana utulivu wako.
I want your calmness,
Nataka sana kujiachilia kwako
and I want you to lose yourself
ili Mungu akakuhudumie
so God can help you
sawa sawa na ambavyo amekusudia.
according to how He has intended.
Roho Mungu yuko mahali hapa,
The Holy Spirit is here.
anaenda kuyagusa maisha ya watu,
He's going to touch the lives of people.
anaenda kuyabadilisha maisha ya watu.
He's going to change the lives of people.
Kuna jambo linaenda kutokea sasa hivi,
There is something that is going to happen right now
kwa sababu damu ya Yesu inaenda kufanya kazi sasa hivi.
because the blood of Jesus is going to work right now.
Katika ibada ya leo,
In this service today,
Roho Mungu akaniambia, leo nataka wakajue mimi ni Mungu wao.
the Holy Spirit told me, today I want them to know that I'm their God.
Leo Mungu anaenda kujitambulisha kwenye maisha yako.
Today God is going to introduce himself into your life.
Ukisoma habari za Enoko,
If you read about Enoch,
Enoko alipokuwa karibu na Mungu,
Enoch, as he was close to God,
neno la Mungu linasema Bwana akamtwaa.
the word of God, the Lord said that, and the Lord took him.
Mungu anapojitambulisha kwa mtu,
When God introduces himself to someone,
maisha ya mtu yanabadilishwa.
the life of a person changes.
Jumapili ya leo watu wataenda kuencounter,
This Sunday, people are going to encounter.
watu wataenda kukutana na namna ya kiungu ambao hawajawahi kukutana nayo.
People are going to encounter the power of God the way they've never experienced before.
Unatakiwa kuwa na utulivu mkubwa sana.
You're supposed to have calmness.
Unatakiwa kuwa connected.
You're supposed to be connected.
Katika ulimwengu wa roho ninasikia hii tenzi inaimbwa.
In the spirit realm, I hear this hymn being sung.
Ni tenzi namba 97.
It is hymn number 97.
Tunaenda kuimba tenzi hii.
We are going to read this hymn.
Nataka uimbe kwa sauti sana.
And I want you to lead it in a very loud voice.
Imba kwa kiwango ambacho hujawahi kuimba.
Sing in a level you have never sung before.
Kwa sababu Bwana amefungua macho yangu.
Because the Lord has opened my eyes.
Nikaona wakati watu wanaimba wimbo huu,
And I saw while people are singing this hymn,
kuna watu wataanza kufunguliwa.
there are people who are going to start being delivered.
Kuna watu wataanza kuponywa.
There are people who are going to be healed.
Neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa akifundisha,
The word of the Lord said, Jesus, while he was teaching,
uweza wa kuponya ulikuwepo.
his power was present there to heal people.
Ibada ya leo kuna kila ambacho unahitaji.
This service today, there is everything that you need.
Unatakiwa kuwa makini sana.
You just need to be careful.
Yesu wakati anapita kuelekea mahali fulani, walikuwepo vipofu wengi.
Jesus, while he was passing, going somewhere, there were many blind people.
Nataka uelewe hichi kitu kitakusaidia.
I want you to understand this thing will help you.
Katika mji ambao Yesu alikuwa anapita,
In the country that Jesus was passing,
hakukuwa na kipofu mmoja tu.
there was not only one blind person.
Kulikuwa kuna vipofu wengi sana.
There were many blind people.
Lakini neno la Mungu linasema wakati anapita, wakati anaendelea na ratiba nyingine, kuna kipofu mmoja anaitwa Bartimayo.
But the word of the Lord said this. As he was passing, while he was just going with other schedules, there was one blind man called Bartimaeus.
Alikuwa ameketi kando ya njia.
He was sitting by the roadside.
Vipofu wengi wamekaa kimya,
There were many blind people who were quiet
wanaona Yesu anapita, lakini hakuna anayeita msaada wa Yesu.
while seeing Jesus passing, but no one was calling on the help of Jesus.
Yesu yuko mahali hapa katika Jumapili ya leo.
Jesus is here on this Sunday.
Hali ya kiungu iko mahali hapa,
The way the power of God is here,
inataka utayari wako.
it needs you to be ready.
Bartimayo akamwita Yesu, akasema, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu.
Bartimaeus called Jesus. He said, Jesus, son of David, have mercy on me.
Maanake kama asingeita,
It means if he had not called,
asingeponywa upofu wake.
he wouldn't have been healed of his blindness.
Nataka uweze kuandaa moyo wako.
I want you to prepare your heart.
Neno la Mungu linasema andalio la moyo ni la mwanadamu,
The word of God, the preparation of the heart comes from man,
jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
and the answer of the tongue comes from the Lord.
Bartimayo alijua nini anachotaka.
Bartimaeus knew what he wanted.
Tayari aliuandaa moyo wake kuwa tayari kwa chochote,
Already prepared his heart to be ready for anything.
akapata alichokuwa anahitaji.
So he got what he needed.
Hili ni neno kwa mtu mmoja mahali hapa ambaye amekuja katika ibada ya leo, na ndani yake kuna kitu ambacho anataka,
This is a word for one person here who has come in this service. And inside of him there is something that he needs.
kuna kitu ambacho anahitaji.
There is something that you need.
Ninakwambia ibada hii ni ibada yako.
I'm telling you, this service is for you.
Nasema ibada hii ni ibada yako.
I'm saying this service is for you.
Tenzi namba 97.
Hymn number 97.
Sioshwi dhambi zangu bila
Bila damu yake Yesu,
Yesu, Sioshwi dhambi zangu bila
Bila damu yake Yesu.
ye, hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila hiyo damu
yake Yesu.
Sema sioshwi, sioshwi dhambi zangu bila
Bila damu yake Yesu.
Paza sauti yako. Sioshwi dhambi zangu bila
Bila damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna. Paza sauti yako kanisa. Dawa ya makosa ya kututakasa, hiyo damu yake Yesu.
Hapendezewi Mungu bila
Bila damu yake Yesu.
Hapendezewi Mungu bila
Bila damu yake Yesu.
Oh, hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu.
dawa bila Oh, hakuna,
Vigelegele kwa Yesu, ni damu ya thamani. Makosa ya kututakasa, hiyo damu yake Yesu.
La kunisafi sina ila
Ila damu yake Yesu.
Wala udhuru tena ila
Ila damu yake Yesu.
Oh, hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Vigelegele vya shangwe kwa damu ya Yesu.
Patanishwa ila
Ila damu ya Yesu.
Hukumu yanitisha bila
Ila damu yake Yesu.
Oh, hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu.
ila Sipati tumaini bila
Bila damu yake Yesu.
Wema wala amani bila
Bila damu yake. Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Oh, hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Yashinda ulimwengu hiyo
Hiyo damu yake Yesu.
Na kutufikisha juu hiyo
Hiyo damu yake Yesu.
Oh, hakuna,
Hakuna
Dawa,
Dawa ya makosa ya kututakasa.
dawa, oyaku iyo
Ila damu yake Yesu.
hakuna,
Thank you Jesus.
Hakuna kabisa.
hakuna.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Lekutabayakadabaya. Baba, asante kwa ajili ya neema yako.
Father, thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa ajili ya nguvu zako.
Thank you for your power.
Asante kwa ajili ya kila roho, nafsi ambazo ziko mahali hapa,
Thank you for every soul and spirit which are here.
na umenipaka mafuta kwa ajili yao,
And you have anointed me for
kwa ajili yao asubuhi ya leo,
them this morning, this afternoon.
mchana wa leo. Baba, mapenzi yangu yakafe,
Father, let my will die
bali ya kwako yakainuke.
and let your will be lifted.
Niko tayari kutumiwa na wewe.
I'm ready to be used by you.
Mimi ni chombo mbele zako.
I'm a vessel before you.
Ninawatiisha chini ya mamlaka yako,
I command all of them to submit under your authority.
ukatusaidie kusikia neno lako.
May you help us to hear your word.
Neno lako linaloleta uponyaji ndani yetu.
Your word that brings healing inside of us.
Neno lako linaleta mabadiliko ndani yetu.
Your word brings changes inside of us.
Baba, tuko tayari.
Father, we are ready.
Tuko tayari.
We are ready.
Katika ulimwengu wa roho ninaona moto wa Roho Mtakatifu.
In the spirit realm, I see the fire of the Holy Spirit.
Inua tu mikono yako kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Hichi ninachokiona nilikiona siku ya Ijumaa katika ibada ya Ijumaa.
This is what I see. I saw it on Friday service.
Ninaona watu wanapokea nguvu ya kuomba.
I see people are receiving power to pray.
Ni moto usiozimika.
It is unquenchable fire.
Ni moto usiozimika.
It is fire which cannot be put off.
Kuna moto unaoendea watu sahihi.
There is fire that is going into people.
Kuna wengine walipoteza hali ya kuomba.
And some of you lost the power to pray.
Kuna wengine walivutwa nyuma mbali na Mungu.
And some of them were taken backwards away from God.
Nataka niendelee na ratiba nyingine,
I want to continue with the other timetable.
lakini ninauona moto huu katika ulimwengu wa roho.
But I see this fire in the spirit realm.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Wacha Bwana akaweke huo moto ndani yako.
Let the Lord put that fire inside of you.
Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu akawaambia msiondoke,
The word of God says in the book of Acts, Jesus told them, do not leave, do not go
msitoke mpaka ile ahadi itakapoletwa kwenu.
until the promises have been fulfilled to you.
Na neno la Mungu linasema walipokuwa wameketi katika kuomba,
And the word of God says, while they were seated there in prayer,
ghafla zikaja ndimi kama moto
all of a sudden tongues of fire came on them over their heads.
juu yao. Kuna moto usiozimika unaenda kuwakamata watu sahihi.
There is unquenchable fire that is going to take hold of people right now.
Unaenda kuwakamata watu sahihi.
It's going to take hold of people right now.
Huo ni moto wa Roho Mtakatifu.
That is the fire of the Holy Spirit.
Tayari ninaona unaanza kukamata watu.
Already I see taking hold of people.
Tayari unafufua maisha yako ya kiroho.
Already it is resurrecting your life, your spiritual life.
Moto huu unafufua maisha ya kiroho.
This life is resurrecting your spiritual life.
Ninaona kuna watu wanapata ufufuko wa kiroho.
I see people are receiving the resurrection of the Spirit.
Ninaona tayari watu wanaanza kuguswa.
Already they are being touched.
Tayari moto huu unaanza kuwashukia.
Already this fire is coming on them.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
I see fire.
Naona moto.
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 Moto usiozimika.
Unquenchable fire.
Wengine watajazwa roho.
Some of you will be filled with the Holy Spirit.
Ninaona kuna watu hawajawahi kunena kwa lugha.
I see people have never spoken in tongues.
Ninaona wakijazwa sahihi.
I see them being filled with the Holy Spirit.
Wakijazwa sahihi.
I see them being filled with the Holy Spirit.
Wakijazwa sahihi.
I see them being filled with the Holy Spirit.
Inua mikono yako, kaa katika utulivu.
Lift up your hands and be calm.
Sio wakati wako kushangaa.
Be calm and don't look around.
Asiwepo yoyote wa kutembea tembea.
No, no, don't walk around.
Roho Mungu anahudumia watu wake.
The Holy Spirit is helping my people.
Roho Mungu anahudumia watu wake.
The Holy Spirit is helping my people.
Ninaona moto wa maombi.
I see the fire of prayers.
Wengine wanasikia kutetemeka sahi.
And some of you feel like trembling right now.
Wengine watasikia kupiga kelele.
Some feel like screaming.
Wengine watasikia hali ambayo hawaelewi ndani yao.
Some of you don't even understand what's going on in them.
Wengine watasikia kunena kwa lugha.
Some of you will be speaking in tongues.
Wengine kiwango chao cha kunena kinabadilika.
Some of you, your level of speaking in tongues is changing.
I can see, ninaona inaachiliwa.
Ninaona, I see it being loose.
Pokea sahi, pokea sahi.
Receive right now, receive right now.
Wewe uliokusudiwa pokea kwa jina la Yesu.
You who's intended for to receive, receive in Jesus' name.
Hakuna chochote cha kuzuia.
There is nothing that can hinder you.
Hakuna chochote cha kuzuia.
There is nothing that can hinder you.
Hakuna chochote cha kuzuia.
There is nothing that can hinder you.
Tayari wameanza kukamatwa na ile nguvu.
Already they have been taken hold by fire.
Tayari ule moto umeanza kupita ndani yao.
The fire is passing before them.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Angalia kinachotokea.
Look what's happening.
Kuna watu ninasikia wanapokea lugha mpya,
There are people are here, they are receiving new languages,
moto mpya ndani yao.
new fire in them.
Ni moto hautozimwa na uchawi,
It is unquenchable fire which cannot be taken off by the witches.
hautozimwa na mazingira.
No atmosphere can quench it.
Tayari umeshuka, pokea.
Already it has come down.
Tayari umeshuka, pokea mwanangu.
Receive. Receive, it has come down, my child.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Bwana amekukumbuka mchana wa leo.
The Lord has remembered you this afternoon.
Bwana amekukumbuka mchana wa leo.
The Lord has remembered you this afternoon.
Bwana amekukumbuka mchana wa leo.
The Lord has remembered you this afternoon.
Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka.
The Lord has remembered you. The Lord has remembered you.
Pokea moto usiozimika.
Receive unquenchable fire.
Inua tu mikono yako, mute kila kitu.
Lift up your hands.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Touch your people.
Gusa watu wako.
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 Ninaona watu wanaguswa.
I see people being touched.
Watu wanashukiwa na moto.
Fire is coming on people.
Kinachotokea sasa kisikupite.
What's happening right now? Let it not pass you.
Haujaja hapa kushangaa.
You've not come here to look around.
Ni moto usiozimika.
It is unquenchable fire.
Roho Mungu anaachilia mioto kwa watu.
Holy Spirit is releasing fire on people.
Unajua ninaona moto eneo lote hili.
You see, I see fire all over this place.
Ukupate mwanangu, ukupate.
Let it reach you, my child.
Utumishi wako unaamshwa upya.
Your call is being awakened.
Vipawa vinaamka upya.
Talents are being awakened.
Karama zinaamka upya.
Gifts are being awakened.
Usishangae.
Don't look around.
Ninaona inazidi.
I see it increasing.
It means watu wanaongezeka
It means people are increasing as well who are supposed to receive.
wanaotakiwa kupokea neema hii. Roho Mungu anasema kwa nini ninaachilia moto usiozimika?
The Holy Spirit is saying, why am I releasing the unquenchable fire?
Kwa sababu tupo katika nyakati za mwisho.
Because we are in the last days.
Ufalme wa giza umeachilia nguvu ya kudhoofisha wokovu wako.
The kingdom of darkness has released power to awaken your faith.
Unapambana na wokovu wako.
It is fighting with your salvation.
Unapambana na maisha yako.
It is fighting with your life.
Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya giza.
Many marriages are being destroyed because of darkness.
Biashara nyingi zinaharibika kwa sababu hauna nguvu.
Businesses are destroyed because you have no power.
Ameachilia huo moto.
He is releasing the fire.
Pokea huo moto.
Receive the fire. Glory Jesus.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Ibada hii ni ya kwake.
This service is his.
Thank you.
Asante, Lord.
Ninaona watu wakihudumiwa.
I see people being helped.
Ninaona lugha mpya.
I see new language.
Usijizuie chochote unachosikia sasa.
Don't prevent yourself from what you're feeling right now.
Ninaona mtembeo wa Roho Mtakatifu sio wa kawaida.
I see the movement of the Holy Spirit that is not ordinary.
Ninaona watu idadi yao inaongezeka.
I see the number of people increasing.
Hii nguvu inaenda kuwakamata kila mtu mahali hapa.
This power is going to take hold of everyone who's here.
Ninaiona nguvu isiyokuwa ya kawaida.
I see the power that is extraordinary.
Ninaona nguvu isiyokuwa ya kawaida.
I see power that is extraordinary.
Tayari imevamia mahali hapa.
Already it has invaded this place.
Tayari imevamia mahali hapa.
Already it has invaded this place.
Tayari imevamia mahali hapa.
Already it has invaded this place.
New tongues.
Ndimi mpya.
Ninaona nguvu imeongezeka
I see power increasing.
na utukufu wa Mungu umezingira mahali hapa.
And the glory of God has invaded this place.
Kuna dimension, watu wanahamishwa dimension.
There is a dimension. People are being changed their dimensions from one dimension to another dimension.
Kuna lugha za watu zinabadilika.
There are languages of people which are being changed.
Kunena kwa lugha kwa mtu kunabadilika.
Speaking in tongues of someone is being changed.
Roho wa Mungu anasema new dimension.
The Holy Spirit is saying new dimension.
Receive new dimension.
Pokea kiwango kipya.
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 Receive new dimension.
Pokea kiwango kipya. Glory Jesus.
Ninaona joka linakimbia.
I see a big serpent fleeing.
Kila aliyekamatwa na nguvu za ibilisi,
Anyone who has been held by the power of the devil,
kila aliyeteswa na ibilisi shetani,
anyone who's been tormented by the devil, Satan,
moto umezidi mahali hapa.
the fire is too much in here.
Yeshua,
Joshua,
natamani uelewe nini kinachoendelea.
I wish you could understand what is going on.
Inawezekana yamkini Bwana akimaliza tulikuwa tumemaliza ibada.
It could be maybe when God finishes, we have finished the service.
Natamani usishangae mtu mwingine.
I wish you could just not look around at another person.
Natamani usishangae mtu mwingine.
Don't look at another person.
Ninaona moto umezidi mahali hapa.
I see fire increasing in this place.
Huu sio wakati wa kumtegemea mchungaji wako.
It is not time to rely on your pastor.
Sio wakati wa kumtegemea mtume nabii.
It is not time for you to rely on prophets.
Ni wakati wa wewe kupokea nguvu.
It is time for you to receive power.
Anasema nyakati za mwisho nitamimina roho yangu.
He said, in the last days, I'll pour out my spirit.
Roho wa moto amemiminiwa mahali hapa.
The spirit of fire is being released in here.
I'm hearing.
Ninasikia.
I want to empower my people.
Nataka kuwapa nguvu watu wangu.
I want to empower my people.
Nataka kuwapa nguvu watu wangu.
I want to empower my people.
Nataka kuwapa nguvu watu wangu. Glory Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Haro sebradiko salikapaya. Perusetela kayos letela maya tataya sukepela.
We receive Jesus.
I want to empower my people.
Nataka kuwapa nguvu watu wangu.
Watu wamepoteza nguvu za Mungu.
People have lost the power of God.
Tumekuwa na Wakristo wa kawaida.
We have no more Christians.
Wachawi wanakuchezea kwenye mtaa wako.
Witches are playing with you on your street.
Watu wa giza wanachezea wokovu wako.
The people of darkness, they are playing with your salvation.
Wanakumoku pale kazini.
They even mock at you at your workplace.
Wanakuita mtumishi lakini hawaoni matokeo ya mtumishi.
They are calling you the servant of God, but they don't see the results of it.
Kuna wakati walimfuata Eliya,
There is a time they went to Elijah.
wakaja kundi la watu 50.
A group of people of 50 came to Elijah.
Eliya kabla hajafika karibu yake
Elijah, before they neared him,
akasema moto ushuke juu na kuwalamba.
he said, let fire come and destroy them.
Kuna nguvu inaingia ndani yako.
There is power that is entering you.
Hawatochezea Ukristo wako, hawatochezea wokovu wako.
They won't play with your Christianity. They won't play with your salvation.
Receive power.
Pokea nguvu.
Pokea huo moto.
Receive the fire. I receive Jesus for myself.
Shika mikono ya jirani yako.
Hold the hand of your neighbor.
Roho Mungu ananiambia anaenda kuachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida.
The Holy Spirit is telling me it's going to release power that is extraordinary.
Nataka umshike kwenye namna ya kumsaidia.
I want you to hold her in a way of helping her.
Kuna namna ninasikia katika ulimwengu wa roho.
There is a way I'm feeling in the spirit.
Wengine wanaposikia habari za Samsoni
The other, when they hear about news of Samson,
wanadhani alikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana.
they thought it was someone who was so big.
Samsoni alikuwa ni mwembamba sana,
Samson was very little, very thin,
lakini alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake.
but he had the power of God inside of him.
I see power, nguvu za kuharibu misingi ya familia,
Naona nguvu. I see power to destroy the foundations of the family.
misingi inayotesa familia yako, misingi inayoharibu uchumi wa familia, misingi inayosababisha wengi wasiokolewe.
The foundations which are destroying your family. Foundations which are destroying the finances of the family. Finances which are causing people not to be saved.
Kama chao mikono, kama chao mikono.
Hold on the hands of your neighbors.
Baro selepele no salika. Yeshua. Ah, ah, Yeshua. Ah, ah. Ninaona watu wanatolewa mahali walikuwepo.
I see people who are being taken from where they were put.
Yesu, tunakupenda sana.
Jesus, we love you so much.
Ninaona watu wanatolewa mahali pa chini wanangu.
I see people taking from lower places.
Moyo wangu unasikia kutetemeka sahi.
My heart feels like trembling right now.
Kuna watu wanainuliwa mbali na pale palikuwa panawatesa.
There are people who are taken from where they were being tormented.
Bwana anakutoa kwenye mateso yako.
The Lord is taking you from your suffering.
Bwana anakutoa kwenye maumivu yako.
He's taking you from pain.
Bwana anawatoa watu kwenye magonjwa ya familia.
God is taking you from the family sicknesses.
Natamani uelewe kinachoendelea.
I wish you could understand what's going on.
I see angels in this place.
Naona malaika kwenye hii sehemu.
Many angels.
Malaika wengi sana.
Many angels.
Malaika wengi sana.
Yeah. Shalela mare saradaya sudira bara sudi. Perire sararia sudedama. She Raside tamandera no salababa. Shalababa didi.
Yeah, na na
Ah. Sherure saramande salaba. Natamani mwanangu uelewe kinachoendelea.
I wish my child would understand what's going on.
Te Peli na nasute darabarando se daramandira baba. Shadabaradia sudera mandanda di. Taramande. Tararare shararararara sararararara sharararara. Tararararia sudera na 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 di sarara. Tererere sanda na na di zalalala. Ninasikia sasa katika ulimwengu wa roho
I hear right now in the spirit realm.
kuna watu wako hapa wanaomba ombi hili sahi.
There are people who are here who are praying this prayer right now.
Nataka nikutumikie Baba.
Father, I want to serve you.
Kuna mtu anaomba, kuna watu
Someone is praying this prayer right now.
ninasikia katika ulimwengu wa roho wanasema nataka nikutumikie
I hear it in the spirit realm. They are saying, I want to serve you.
zaidi ya ninavyokutumikia.
Right now, I want to serve you.
Kuna impartation, kuna mgao wa kiungu.
There is impartation.
Kimbia hapa madhabahuni, kimbia hapa madhabahuni, changamka, kimbia hapa madhabahuni.
There is impartation of God. Run to the altar. Run to the altar.
Take it in the name of Jesus. Kimbia, kimbia. Rasute paradise. Take it in the name of Jesus. Lerute belosa. Take it. Ndio. Pokea.
Yeshua,
Yeah! Shalababaya.
Yeshua, Yeshua HaMashiach,
Shandere kusapaya. Jesus. Receive impartation.
Yeshua,
Mgao wa kiungu.
Hamasia,
Lerutebelos, take it in the name of Jesus.
Hamasia,
Take it in the name of Jesus. Palusakabaya.
Yeshua, Yeshua, Hamasia, Hamasia,
Lele sabaya. Thank you, Jesus. Inua mikono yako kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Yeshua, Yeshua,
Usije kama hujasikia sauti.
Don't come if you have not heard the voice.
Usije kama hujasikia sauti.
Don't come if you have not heard the voice.
Kuna mtu wakawa anaomba maombi haya.
Someone was praying this prayer.
Nataka nikutumikie.
I want to save you, Lord.
I see fire.
Naona moto.
Inua mikono yako hapo ulipo.
Lift up your hands where you are.
Ninaona moto unakushukia hapo ulipo.
I see fire coming on you where you are.
Yule mwenye mtoto toeni mtoto. Yule mwenye mtoto toeni mtoto. Kuna nguvu itapita kwa watu hao wako mbele.
There is power that will pass on these people who are in front.
Kuna nguvu itapita ndani yao.
There is power that will pass on them.
Kuna nguvu inapita ndani yao.
There is power that is passing on them.
Inapita ndani yao.
It is passing on them.
Inapita ndani yao.
It is passing on them.
Inapita ndani yao.
It is passing on them.
Ipokee, ipokee, imeachiliwa.
Receive, receive, receive.
Ipokee, imeachiliwa.
Receive, it is loose.
Ipokee, imeachiliwa.
Receive, it is loose.
Ipokee, imeachiliwa.
Receive, it is loose.
Inua juu mikono yako wewe ambao uko hapa mbele.
Lift up your hands.
Ninaona mtembeo wa Roho Mtakatifu.
I see the movement of the Holy Spirit.
Kuna watu hapa watasikia kama kupaa,
There are people here. There are people here who feel like flying.
kwa sababu Roho Bwana anamimina mafuta juu yako.
Because the Holy Spirit is anointing you.
Anamimina mafuta juu yako.
He's anointing you.
Tayari wameanza kumiminiwa mafuta.
He is pouring oil on you.
Kamata wengine huko nyuma. Kuna watu wameanza kumiminiwa mafuta.
There are people who have started being poured oil on their heads.
Resuke peredikabaya. Impartation.
Impartation. Mgao wa kiungu.
Kuna watu wawili hapa mbele waliokuja.
There are two people who have come here in front.
Ninaona Bwana anafungua macho yao.
I see the Lord is opening my eyes.
Watapiga kelele sio ya kawaida.
They will scream in a way that is not ordinary.
Ninaona Bwana akifungua macho yao.
The Lord is opening their eyes.
Tayari imeanza kutokea.
Already it's happening.
Tayari imeanza kutokea.
Already it's happening.
Bwana anafungua macho yako.
The Lord is opening their eyes.
Angalia kinachotokea.
See what's happening.
Angalia kinachotokea. Wewe inua tu mikono yako, nyamaza kimya.
See what's happening.
Salabaradi. Telelelele salandenda.
Yeshua,
Palalala yasude da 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 da.
Yeshua,
Mwinue kijana hapa. Msaidie kijana.
Hamashiach,
Resute belon salabarados.
Hamashiach,
Mimi sikufahamu,
I don't know you,
Yeshua,
lakini Mungu ameweka neema ya kinabii ndani yako.
but God has given you a prophetic grace.
Mungu anasema anaenda kufanya ikaonekane.
God is saying he's going to do it so it can be seen.
Na kwa sababu Mungu alianza kuzungumza na wewe,
And because God started speaking to you,
lakini mara nyingi unadhani ni akili yako.
but most of the time you think it's your own mind.
Mimi sijajua nini kinatokea kwenye maisha yako, lakini Roho Mungu anasema anaenda kuamsha kwenye kiwango kikubwa,
I don't know what's happening in your life. But the Holy Spirit says it's going to awaken in a very high level,
kwa sababu kuna wakati ukiwepo
because there are times when you're somewhere,
ni kama unapokea vitu vya tofauti vya kiroho,
it's like you receive different things of the Spirit.
ni kama unapokea message unashindwa kuzielewa.
It's like you receive messages and then you don't understand them.
Na Roho Mungu ananiambia wakati Mungu anaruhusu nguvu zake kwa kijana huyu,
And the Holy Spirit is saying why God is allowing his power in this young man.
kuna watu wengine watatu wana neema ya kinabii
There are other three people, they have the prophetic grace on them.
lakini haijaanza kuonekana.
But it is not seen yet.
Ninakwambia itaingia hapo ulipo.
I'm telling you, it's Entering right now into you.
Huu ni wakati wa manabii kuweza kurise.
This is the time for the prophets to rise.
Ni wakati wa mitume kurise, wachungaji, wainjilisti, walimu.
It's for the time for the prophets to rise. The pastors, the evangelists, and the teachers to rise.
Sasa wakati Mungu anaruhusu.
Right now, why God is allowing, and the Holy Spirit is telling me,
Na Roho Mungu ananiambia hata ndoto unazoota ni ndoto za kinabii.
even the dreams that you dream, they are prophetic.
Lakini Mungu anaenda kufungua macho yako.
But God is going to open your eyes.
Mlete Maverick. Prophetic grace.
Neema ya unabii
Neema inaachiliwa.
is being released.
Receive this grace.
Grace, pokea neema.
Pokea hiyo neema.
Receive prophetic grace.
Shalabandi. Shalabaradiasute. Kuna watu leo wanapokea assignments.
There are people today who they are receiving assignments.
Mungu anawapa assignment.
God is giving them assignments.
Mungu anawapa assignments.
God is giving them assignments.
Mungu anawapa assignment.
God is giving them assignments.
Naambia kweli.
Let me tell you the truth.
Kuna watu hawatopata usingizi.
There are people here who won't sleep.
Kuna wakati ukifika usiku watu watapoteza hali ya kulala.
There is a time when it's at night, people will lose the way to sleep.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Ninaona nguvu hii inawaendea watu wawili.
I see this power going to two people.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Hakuna mtu anaweza kukucheat.
There is no one who can cheat you.
Kwa sababu Bwana anaamsha hicho kipawa ndani yako.
Because the Lord is raising up the talent that gives you.
Take it in the name of Jesus.
Take it in Jesus' name.
Take it in the name of Jesus.
Take it in Jesus' name.
Take it in the name of Jesus.
Take it in Jesus' name.
Take it in the name of Jesus.
Take it in Jesus' name.
Take it in the name of Jesus.
Take it in Jesus' name.
Mwache. Huyu kijana Mungu anaachilia neema kubwa sana.
This young man, God is releasing a very big grace on him.
Mimi ninamuona siku ya kwanza ya leo.
I see him the first day today.
Ninaona watu wengi wakikaa wakiwa wanamsikiliza.
I see many people being seated listening to him.
Ninaona mataifa mbalimbali.
I see different nations.
Ninaona mkutano mkubwa.
I see great, big, big events.
Kuna vitu Bwana anaamsha ndani yake.
There are things God is awakening in him. Glory Jesus. Glory Lord.
Kuna mtu mkuu ndani yako anatokea.
There is a great person in you is appearing.
Ule ukuu uliokuwa ndani ya mtu unatokea.
That great person is appearing.
Ninaona yule mtu wa ndani anatokea.
I see that inner man coming out.
Kuna watu watatu wanapokea kipawa cha kutafsiri lugha,
There are three people who are receiving the power to translate languages,
wakati wengine wananena kwa lugha.
while others are speaking in tongues.
Nimeona mabinti wawili wa kiume mmoja.
I see two girls and one boy.
Hiyo gift inafunguka ndani yako.
That gift is opening in you.
You are going to understand the language of the spirit.
Utaenda kuelewa lugha ya roho, ya kiroho.
La rutebe kabaya. Hey, ha, salabarada salaba. Huyu binti, mamako yuko wapi?
This girl, where is your mother?
Mamako yuko wapi?
Where is your mother?
Eh? Roho Mungu anasema niombe.
The Holy Spirit is telling me to pray.
Sijajua nini mama yako alipitia kwenye kuzaliwa kwake.
I don't know what your mother passed through her birth, but he's telling me to pray.
Lakini anasema niombe yale ambayo mama yako aliyapitia
That which your mother passed through, you won't go and pass through them again.
usiende kuyapitia. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Brother, Mungu anakupeleka mbali sana.
Young man, the Holy Spirit is taking you far. God is taking you far.
Tai huwa anaruhusu mbawa,
Eagles allows their wings.
anazitegesha, anaruhusu upepo umpeleke anapotakiwa kwenda.
He allows the wind to carry him where he wants to go.
Let God take you.
Acha Mungu akupeleke.
Akupeleke pale ambapo umekusudia.
Take you where he has intended you to take you.
Anasema nikwambie neno hili.
He's telling me to tell you this word.
Wewe sio mtu wa kawaida katikati ya watu wa kawaida.
You know, you're not an ordinary person in the midst of ordinary people.
Familia yako itajivunia wewe.
Your family will be boasting of you.
Familia yako itajivunia wewe.
Your family will boast of you.
Mungu amekuandaa katika nyakati za mwisho.
God has prepared you for the last days.
Kati ya watumishi wa nyakati za mwisho,
Among the servants of the last days, God has anointed you.
Mungu amekupaka mafuta. Mungu amekupaka mafuta.
God has anointed you.
Mungu amekupaka mafuta.
God has anointed you.
You are going to encounter
Unaenda kukutana.
Teri salamade shalabaya.
Yeshua.
Telelele salaria. Mimi sikujui,
I don't know you,
lakini
but
Roho Mungu ananiambia
the Holy Spirit is telling me
ili kuthibitisha haya ninayosema,
to confirm what I'm speaking.
kuna mtoto ataenda kuzaliwa
A child is going to be born.
wa kiume.
A baby boy.
Umeoa?
Are you married?
Umeoa brother?
Are you married?
Umeoa?
Yes.
Una watoto wangapi?
How many children do you have? One.
Ni mtoto wa kiume? Wa kike?
Is it a boy?
Mmoja. Anakuja wa kiume.
A boy is coming. He has a girl. A boy is coming.
Huyo anakuja kuthibitisha
This one is coming to confirm the words of God.
maneno ya Mungu. It's like kama ukijiona wewe ni huyo hapo.
It's like the way you look at yourself,
Oh Jesus, wow. Ha. Na wote mko hapa.
and you are both here.
Huyo mtoto wa kiume ukimuona utakuwa unajiona wewe.
That baby boy, when you look at him, you'll be seeing yourself. Glory Jesus for them.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying that?
Nikaona kama vile nikimuona Rafaeli,
I saw it's like when I look at Raphael,
my son,
mtoto wangu wa kiume,
ninajiona mimi kwenye kila kitu.
I see myself in everything.
Mkumbatie mpenzi wako,
Hug your wife.
mwambie nakupenda, mwambie Bwana nataka kutupeleka,
Tell her I love you. Tell her the Lord wants to take us.
ninaomba uwe tayari kutembea na mimi.
Please be ready to walk with me.
Kumbatie kwa nguvu, kwa sababu kuna nguvu inaingia ndani yenu.
Hold her strongly because there is power entering you.
Ninaomba karibu yao watu wa kuwasaidia. Baba, asante kwa ajili ya familia hii.
Father, thank you for this family.
Mkumbatie kwa nguvu, wewe mkumbatie kwa nguvu. Mungu anawapa hekima, maarifa.
God has given them a wisdom, knowledge.
Msimwache baba yenu wa kiroho.
Don't leave your spiritual father.
Mheshimuni, mpendeni.
Honor him.
Mimi sijui ni nani.
Love him. I don't know him.
Kanisa, inua mikono yako.
Church, lift up your hands.
So Roho Mungu akasema niombe.
So the Holy Spirit told me to pray
ili usiweze kupitia
so you won't pass through what your mother passed through.
hiyo roho isiweze kupata nafasi.
So that spirit won't get a chance.
Ondoka. Huyu binti kaja na nani?
Who came with this girl?
Wacheni. Come out! Ndio, ondoka. Come out in the name of Jesus. Bwana anamweka huru.
The Lord is setting you free.
Bwana anamweka huru.
The Lord is setting you free.
We roho mchafu. Fanya haraka, come out, ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, achilia hatima yake. Ondoka, come out, ondoka, fanya haraka, ondoka. Ondoka, fanya haraka.
Lose her destiny.
Come out. Ondoka, fanya haraka. Fanya haraka, ninakuona. Ondoka. Ondoka na kwenye familia yake, mwacheni. Ondoka, fanya haraka. Ondoka, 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 fanya haraka, ondoka. Rekushetele mina masata. Come out, ondoka, ondoka. Kuna kitu kinaondoka.
There is something that is leaving her.
Hawezi kuondoka. Ndio. Ndio, ondoka, ondoka. Come out, ondoka, fanya haraka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Ondoka, fanya haraka. Fanya haraka, ondoka, ondoka. Lerutepeleno sakapaya. Unatesa watu kwenye familia yake.
You're torturing people in her family.
Ninakuamuru sasa ondoka. Ondoka.
Leave right now.
Ondoka, fanya haraka. Ondoka. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Power in the name of Jesus. Ondoka, fanya haraka. Ondoka, ondoka, ondoka. Fanya haraka. Ondoka, fanya haraka, ondoka. Ondoka, ondoka. Rasuke pela namos. Ninasikia jina pia Anna. Kama Anna uko hapa kimbia.
I hear the name Anna. If you're here, come forward. If your name is Anna, come forward.
Marusa tabaya. Thank you Holy Spirit. Wengine wote mnaweza kwenda kukaa.
Yeshua Mashiach,
Niangalie mimi binti, niangalie mimi.
Yeshua Mashiach,
Niangalie mimi, niangalie mimi.
Yeshua Mashiach.
Niangalie mimi hapa vizuri. Mungu anakusaidia. Inua mikono yako juu. Huyu ni nani? Yuko wapi? Kwa nini yuko hapa? Okay. Mungu anaenda kusaidia. Inua juu.
God is going to help you.
Bwana Yesu, saidia maisha ya binti huyu.
God help the life of this girl.
Yasaidie maisha yake.
Help her life.
Kanisa, inua tu mikono yako.
Church, lift up your hands.
Saidia familia hii.
Help this family.
Bwana akakumbuke maisha ya familia yako.
The Lord, remember the life of your family.
Bwana akamkumbuke huyu ambaye umembeba na kumleta madhabahuni.
Remember the one you're carrying to the altar.
Na huyu mtu anakupenda sana.
And this one loves you so much.
Roho Mungu anaonyesha anakupenda sana.
Holy Spirit shows me that you love her so, she loves you so much.
Anakupenda sana, anakupenda sana, anakupenda sana.
She loves you so much. She loves you so much.
Anakupenda sana.
She loves you so much.
Anakupenda sana.
She loves you so much.
Anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He loves you so much.
Hautopitia kila ambacho amepitia.
He won't pass that which she has passed through.
Hautopitia kila alichopitia.
You will not pass through what she passed through. You will not pass through what she passed through.
Hautopitia kila alichopitia. In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi.
Church, clap for the Lord.
Wewe unaitwa nani?
What's your name?
Anna.
Anna.
Come. Nani kwenu ni askari?
Who is a soldier in your family?
Kanisa, inua mikono yako.
Church, lift up your hands.
Shika kitovu chako.
Hold your belly button.
Hii picha weka kwenye kitovu chako. Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
saidia familia yangu.
help my family.
Hurumia familia yangu.
Have mercy on my family.
Na wewe pia hautopitia ambayo wazazi wako wamepitia.
You too, you won't pass through what your parents did.
Hiyo roho ninaiondoa.
I remove the spirit.
Come out, ondoka. Come out. Wacheni. Come out, ondoka, fanya haraka. Come out, fanya haraka, ondoka, ondoka, jivue kwa huyu binti. Fanya haraka. Kanisa, sema ee Bwana Yesu, kila roho yoyote mwacheni ya familia inayofuata kutesa maisha ya Anna,
Just say, Lord Jesus, every spirit of family that is following Anna's life to torture right now, Lord, let her be free.
sasa Bwana Yesu akawe huru. Sema kwa sauti, akawe huru.
Say it loud.
Free in the name of Jesus.
Be free in Jesus' name.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Kanisa, unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
Church, you can clap to the Lord Jesus.
Au sio makofi ya Yesu kabisa, ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Those are no claps for the Lord.
Unaweza kuongeza kwa ajili ya Yesu.
You can have more claps for the Lord.
Amen. Msalimie jirani yako.
Greet your neighbor.
Mwambie huu ni wakati mzuri kabisa.
Tell her this is a very good time.
Usijali wewe mwenye sehemu ya 10, tutaenda kutoa hata baada ya ibada.
The tithe we can even pay after service.
Lakini ninamtukuza Mungu sana siku ya leo.
But I worship the Lord this day so much.
Kabla sijaenda kusema yale ambayo Mungu amenipa,
Before I speak what God has given me,
ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu mtumishi wa Mungu
I thank God for my brother, the man of God,
ambaye ametutembelea siku ya leo.
who has visited us today.
Hayo sio makofi kabisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Those are no claps for the man of God.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hapo.
You can do better than that.
Kabla Mungu hata hajaniita,
Before even God called me,
tulikuwa tunaishi wote Mafinga.
we were living together at Mafinga.
Yeah, yeye ni kaka mzuri kabisa kwetu.
He's a very good brother to us.
Wakati sisi tunatembea tuna uelekeo, yeye alikuwa na mwelekeo.
When we had no direction, he had direction.
So alikuwa na uwezo pia wa kuweza kuturekebisha.
So he was able to correct us as well.
So nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uwepo wake mahali hapa.
So I have every reason to thank God for his presence here.
Ninataka nikishasema kidogo ili nimpe nafasi aweze kutusalimia.
After I've spoken, I'll give him a chance to come and greet us.
Amen. Uko tayari?
Amen. Are you ready?
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Basi naomba nimkaribishe asalimie kwa kifupi, afu baadaye atarudi kutusalimia vizuri.
Now I'd like him to come and say, greet us a bit, and then later on we'll come and
Pia aweze kuwatambulisha ambao wameambatana nao.
so he can introduce those he has come with.
Mungu amembebesha neema kubwa sana.
God has given me such a big grace.
Roho ya hekima yuko ndani yake, maarifa,
The spirit of wisdom and knowledge is in him.
upako mwingi ndani yake.
Such great anointing in him.
So unaweza kupiga makofi wakati anakuja kutusalimia.
So you can clap your hands while it's coming up.
Ongeza makofi kanisa, unaweza kusimama umpigie Bwana Yesu makofi.
Add more claps, church.
Ongeza makofi na vigeregere kabisa. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafikiri amina ingekuwa kubwa zaidi kwa ajili ya wageni. Amen. Samahani, sauti yangu inaweza ikawa haiko vizuri. Nimekuwa na bubujiko kubwa sana la Roho Mtakatifu nikiwa hapo, ndugu yangu akiwa anaongoza ibada. Kuna jambo moja amelitamka hapa, kwa mazoea watu ambao wamemzoea wameona la kawaida, lakini mimi nimepelekea mbali zaidi, nimetoa machozi mengi sana kwa ajili yake, kwa vile Mungu anavyomtumia kwa viwango vingine.
Because the way God is using him in the level that he is using him.
Apostle Nindi ni ndugu yangu kabisa, tumetoka kijiji kimoja, sehemu moja kama alivyosema. Kidogo mimi nilimwacha wakati anacheza cheza, mimi tayari mtu mzima. Amen. Japokuwa kwa sasa unaweza ukasema mbona naye jisema yeye mtu mzima ni kaka yake, anaonekana ni mdogo kuliko kaka. Ni neema tu ya Mungu anatofautisha kama alivyotofautisha hivi vidole, na karama ziko tofauti vivyo hivyo. Kwa nini nimekuwa na bubujiko la Roho Mtakatifu? Amegusa sehemu moja kubwa sana. Pamoja ni ndugu yangu, hamjui hata mke wangu. No, mke wangu anamjua, tulikutana naye Mloganzila tukiwa kwenye huduma, naye anatoka kwenye huduma. Lakini watoto wangu hawajui hata mmoja, na wala sijazungumza naye. Kijana aliyesema naye hapa, Mungu kamuonyesha, ni kijana wangu wa mimi wa kwanza kumzaa.
Wow. Hey. Glory to God.
Na huduma hiyo ambayo kaisema yeye, Na mbeleni hapa kuna mkutano mkubwa wa wachungaji, anakwenda kufundisha yeye. Lakini kila nikimwambia kijana wangu na hiki na hiki, anachukulia as a father, ni baba. Unajua hata Yesu nyumbani kwao hakufanya nini? Hakukubalika. Ndio maana nikasema machozi yamenitoka kwa sababu Mungu kamuongoza mtumishi wake, kasema na kijana wangu na kafunguliwa. Amen. Leo niliwaambia, tulimwaga mama tukamwambia kanisani, we baki endelea wewe, mimi natoka na vijana tunaenda mtoko kidogo out. Wakauliza baba tunaenda wapi? Nikamwambia twendeni. Amen. Nimeongozana, njoni vijana wangu, njoni hapa. Naomba na kanisa muone, muwashangilie.
Ongeza vigelegele basi kwa Yesu.
Muwashangilie. Hawa sio washirika, ni watoto wa nyumbani mwangu ambao Mungu kanipa, wametoka viunoni mwangu. Sio washirika. Mshirika hata mmoja sijaja naye. He is my firstborn Samuel.
Wow.
His wife, huyu ni mkewe. Mjukuu yuko wapi? Wajue ni babu tayari ni naye. Wasinichukulie msela msela. Mjukuu yupo, wana mtoto. Huyu hapa ni wanne, anaitwa Happiness, ambaye kuna mtumishi mmoja wa Mungu kanipokea pale nje, kamwambia apostle amekuja na mkewe, alikuwa alikaa mbele yule binti yangu wanne, na huyu hapa watano Brian. Mungu awabariki sana. Najisikia mchoyo sana wa fadhila kulishukuru kanisa hili kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyeaminiwa kwenye madhabahu. Kasema jambo kubwa sana kwa kijana wangu. Naamini kutoka hapa taongea mengi sana. Karibuni sana, ninawapenda, tuko Kinyerezi.
Wow, pigie Bwana Yesu makofi. Barikiwe sana. Amen. Bariki sana. Karibu sana. Kanisa unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Hayo sio makofi ya Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi.
Those are no claps for the Lord, clap to the Lord.
Msimama sema yes.
Stand and say yes.
Say Jesus.
Yes. Yes.
Say power.
Sema nguvu.
Alafu mpige kigelegele kama wewe ni mwanamke, piga mluzi kama wewe ni mwanaume.
And make some noise.
Unaweza ukaketi ukachukua Biblia yako tena kwa haraka sana.
You can be seated and take your Bible.
Fungua kitabu cha Yeremia 32. Tutaenda mpaka pale ambapo nadhani mstari wa 38.
Open the book of Jeremiah 32,
Ujumbe ni Mungu wangu.
38. The message says, my God, my God.
Mungu wangu. Yeremia 32 mstari wa 36 hadi 38.
Jeremiah 32, 36 to 38.
Tusome kanisa, 1 2 3.
Let us read, church.
Basi sasa, tusome kama watu wenye uhai. 1 2 3. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema jua umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Endelea. Mstari unaofuata. Na kuwatoa katika nchi zote niliwafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini, nao watakuwa wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako,
Let us pray. Thank you for your word.
asante kwa ajili ya wakati huu.
Thank you for this time.
Neno lako ndilo linalotupa uzima,
Your word is what gives us life.
wacha likatupe uzima ndani yetu.
Let it give us life inside of us.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi uweze kutufundisha na kutufunulia yale ambayo umekusudia juu ya maisha yetu.
Holy Spirit, take a place so you can teach us and reveal to us that which you have intended for our lives.
Neno lako linasema andiko huua,
And your word said the word kills,
lakini roho huisha.
but the Spirit gives life.
Neno hili likawe hai ndani yetu
Let this word be life in us for your glory.
kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema nao watakuwa watu wangu,
He's saying, and they'll be my people,
nami nitakuwa Mungu wao.
and I'll be their God.
Baada ya watu wao kupitia mambo mengi sana,
After these people pass through so many things,
upanga, dhiki, magonjwa
sword, poverty and sicknesses,
na kila aina ya adha,
and all sorts of troubles.
lakini yote yalipotokea,
But after all have happened,
kuna namna Mungu anatokea kwenye maisha yao.
there is a way that God appeared into their lives.
Alafu anawaambia nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
And then he told them, and they will be my people, and I'll be their God.
Ujumbe ni Mungu wangu.
The message is my God.
Kuna mambo yanatokea katika maisha yetu
There are things which happens in our lives.
ni kwa sababu yanakupeleka kwenye nafasi
It's because they are taking you to a place that God
ambayo Mungu anataka achukue nafasi kwenye maisha yetu.
wants to take a place in our lives.
Tunaposema Mungu wangu, tunazungumza habari ya huyu mtu
When we are talking about my God, we are talking about this person
kuwa sehemu ya kile ambacho ni cha kwake.
to be a part of what is his.
Kwa sababu chochote unachosema ni cha kwangu,
Because whatever you say is mine,
unamaanisha unahusiana na hicho ambacho unakitaja.
it means you're involved with what you're mentioning.
Maanake Mungu anaposema nao watakuwa watu wangu, maanake kwa lugha nyingine anazungumza hao watakuwa karibu na mimi.
It means when God is saying, and they will be my people, it means in other words, he's talking, those people will be near to me.
Na neno la Mungu linasema hivi, hakuna aliyekuja kwangu pasipo kuvutwa na mimi.
And the word of God said this: there was no one who came to me without me calling him.
Maanake ukishavutwa na Mungu,
It means after God calls you,
alafu Mungu anajitambulisha.
and then he introduces himself.
Maanake kwa lugha nyingine, Mungu anayaambia mazingira, Mungu anawaambia watu wengine, nami nitakuwa Mungu wao.
In other words, God tells the environment, God speaks to other people, that I'll be their God.
Sema atakuwa Mungu wangu.
Say, it will be my God.
Sema kwa sauti, atakuwa Mungu wangu.
Say in a loud voice, it will be my God.
Kuna mambo hayawezi kuwa na majibu kama Mungu ajawa Mungu wako.
There are things which cannot get answers if God does not become your God.
Unaposema Mungu akawa Mungu wangu,
When you're talking God, he has become my God,
unazungumza habari ya umiliki.
you're talking about ownership.
Yule mwana mpotevu akasema hivi,
That prodigal son said that
anataka sehemu ya mali inayomwangukia,
he wanted a part of his inheritance because he knew
kwa sababu alijua yeye ni sehemu ya baba yake.
he's part of his father.
Maanake hauwezi kupokea sehemu ya urithi
It means you cannot receive the part of your inheritance
kama haujui wewe ni sehemu ya baba yako.
if you don't know you are a part of your father.
Leo utapokea uponyaji, leo utapokea uzima, leo utapokea afya, leo utapokea ndoa.
Today you receive healing, you receive life, you receive health, you receive marriage.
Wewe ambaye hujaokoka utapokea wokovu, kwa sababu Bwana ameamua kuwa Mungu wako.
You who is not saved, you receive salvation because the Lord has decided to be your God.
Mungu alipoona mateso ya wana wa Israeli
God, when he saw the sufferings of the Israelites,
akasema, nimesikia kilio chao,
he said, I heard the cries of my people.
ni kwa sababu ni watu wangu, lakini walikuwa mbali na mimi, nikawa sio Mungu wao.
Because they are my people, but they were far from me.
Hey, manake walipokuwa katika nchi ya Misri,
So I was no longer their God. It means while they were in Egypt
nchi ya Misri ina miungu mingi.
there were so many gods.
Unapokuwa mtumwa wa taifa fulani, automatically unatumikia miungu yao.
When you are a slave of a certain nation, automatically you serve their gods as well.
Ndio maana yoyote ambayo yuko kwenye nyumba yako, haijalishi ni ndugu yako sio ndugu yako, ana wajibu wa kupiga magoti kwa Mungu wako.
That's why whoever is in your house, it does not matter your relative or not, he has the responsibility to bow down to your God.
Ni kama ninaongea peke yangu mahali hapa, ni kama najihubiria mwenyewe mahali hapa.
It's like I'm talking on my own. It's like I'm talking on my own.
Yeyote atakayekuja kupambana na biashara yako, ajue hiyo biashara sio ya kwako, ni ya Mungu wako.
Anyone who come and fight your business, let him know it's not your business, it's your God's.
Anayekuja kupambana na ndoa yako lazima ajue ndoa sio ya kwako, ni ya Mungu wako, kwa sababu muasisi wa kwanza wa ndoa ni Mungu.
Whoever is coming to fight your marriage, he must know that marriage is not yours, it's your God's. Because the author is God of your marriage.
Ndoa ikipata tatizo,
When the marriage gets any problem, don't take it to your neighbor.
usipeleke kwa jirani, peleka kwa muasisi wa ndoa,
Take it to the author of the marriage, the creator of it,
muumbaji wa ndoa, ambaye anasema si vema awe peke yake.
who says it is not good for you to be alone.
Huyo msaidizi aliyekufanyia ni Mungu, sio mtu.
That helper who has done for you is God, not any man.
Wengi mnaowapelekea wasaidie mambo yenu ya ndoa,
Many that you take your problems about your marriage,
ndio hao ambao wanaharibu ndoa yako.
they are the ones who destroys your marriage.
Kwa sababu taarifa za ndoa Mungu amezifanya kuwa ni siri.
Because what's going on in your marriage is secret.
Ukizipeleka kwa mtu ambaye sio kwenye ndoa,
So when you take to someone who's not in marriage,
hawezi kuzihimili kwa sababu sio za kwake.
they cannot take them because they are not theirs.
Akasema atakupa wa kufanana naye.
He says he will give you one who looks like you.
Chochote kikitokea kipo kwenye eneo la kufanana.
Wherever happens, it is in a place of being alike.
Maanake huwezi kupeleka eneo la mtu mwingine ambao mfanani.
It means you cannot take it to any other person whom you do not look alike.
Ndipo ukizipeleka zinamshinda, anazipeleka kwa wengine.
That's why when you take it to them, they cannot bear it. They take it to other person as well.
Hawataki tena.
You don't want again.
Lazima uwe na kiwango cha kutunza kwenye moyo wako.
You must have a level of keeping things in your heart.
Anasema andika kwenye kibao cha moyo wako.
He said, write down on the tablet of your heart.
Kuna mambo huwa yatoki nje ya kibao cha moyo wako.
There are things which does not come outside the tablet of your heart.
Hata wazo la biashara lingine halitakiwi kutoka nje ya kibao cha moyo wako.
Even the thought of your business is not supposed to come out of the tablet of your heart.
Wana macho lakini hawaoni.
They have eyes, but they don't see.
Wana masikio lakini hawasikii.
They have ears, but they don't hear.
Unaenda kumwambia habari ya unaanza biashara,
You are going to tell someone you're starting a business.
kumbe ndo jini lenyewe, kumbe ndo mnyonya damu mwenyewe, kumbe ndo chuma ulete mwenyewe.
When is the demon himself? When is the sucker of blood himself? When is the one who steals in the spirit?
Aliyeanzisha kazi mioyoni mwenu, hey, ndiye atakayemaliza.
The one who started in the world is the one who finished.
Ndiye atakayemaliza.
Is the one who finished.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Kuna mtu mmoja ameshuhudia hapa,
Someone testified here.
ni binti wangu katika namna ya kiroho.
It's my girl, it's my daughter in the spirit.
Leo nimefurahi kumuona, namshukuru Mungu.
Today I was happy that she was thanking God.
Kuna siku akaja akaniambia,
There was a day she came and told me,
baba, unajua apostle,
Daddy, you know, Apostle, I've reached the end.
mimi nimefika mwisho. Huko sielekei.
I'm not going there.
Niko mimi ninachokiona ndiko unakoelekea.
I said, what I see, that's where you're going.
Mimi hapana.
He said, no, me, I know.
Nikasema ndiko unakoelekea.
I said, that's where you're heading.
Leo anamshukuru Bwana.
Today she's thanking God.
Ameshaelekea.
She has headed there. She headed there.
Ameshaelekea. Bwana akianzisha safari ndani yako ataimaliza tu.
When the Lord starts the journey new, He will finish it himself.
Nasema ataimaliza tu.
He will finish it himself. He will finish it himself.
Ataimaliza tu.
Glory Jesus.
Wanaweka sumu inadunda kwa sababu una safari.
They put poison, it does not work.
Kwa sababu ya kumtumikia Mungu, mimi nimenyweshwa sumu mara 8.
Because you're serving God, I've been fed poison 8 times.
Sio mimi peke yangu, na mke wangu na familia yangu, na mke wangu akiwa mjamzito.
It's not me only, even my wife, my children, and my wife while she was pregnant.
Mtoto anaitwa Victoria.
And the baby is called Victoria.
Alishinda zile sumu mamake alizokunywa.
She won over the poison the mother was fed with.
Alishinda kila aina ya uchawi.
She won all kinds of witchcraft.
Alishinda kila zile roho.
She won over all the spirits.
Wewe unajua kabisa umekunywa, unajua kabisa umenyweshwa sumu.
Glory Jesus. You know you have been fed with poison. You know very well.
Viungo vimelegea.
Even your body is weak.
Alafu unatakiwa kusimama madhabahuni.
And then you're supposed to stand on the altar.
Unaingia madhabahuni, miguu inakataa.
You go to the altar, the legs cannot even stand.
Pale pale madhabahuni unasema shangilia Bwana.
There at the altar, you say, clap to the Lord.
Wewe ushangilie, unafanya mazoezi.
You are not, you're just doing this, like exercising your legs, so that the legs can be right.
Viungo vikae sawa. Hauwezi kufa.
You cannot die.
Hauwezi kufa.
You cannot die. You will not die.
Hauwezi kufa. Utakula cha kufisha, hakitokufisha, kwa sababu Mungu sio Mungu wao, ni Mungu wako.
You'll eat poison, but you will not die. Because God is not their God, it's your God.
Hehe. Tatizo ni kuwa Mungu ni Mungu wangu,
The problem is that God is my God.
sio Mungu wa watu wengine.
It's not the God of others.
Watasema sehemu wanafanya biashara zinakufa.
They say he's doing business and they die.
Mungu wako sio Mungu wangu.
Your God is not my God.
Kwa taarifa yako, Mungu wako sio Mungu wangu.
For your information, your God is not my God.
Kuna wakati unampa mpasho mmoja, shetani anachanganyikiwa.
There are times you have to give this to the devil straight. Your God is not my God.
Unajua kuna wakati mwingine wamama wana staili fulani hivi
You know, there are times women, they have this style.
wangekuwa wanazitumia kwa shetani, zingekuwa zina make sense sana.
If they were using them on the devil, that would have made sense.
Yaani shetani, yaani mimi na Mungu wangu, yaani kuna namna fulani hivi.
You know, Satan. You know, Satan, me. There is a way.
Anasema ile siku wamejazwa Roho Mtakatifu, walikuwa kama wamelewa, wanazungumza lugha mpya.
He said that day they were filled with the Holy Spirit. It was like they were drunk. They were speaking new language.
Wacha biashara mpya ikatokee, wacha ndoa mpya ikatokee, wacha mtumishi mpya ukatokee, wacha vipawa vipya vikatokee, wacha Dar es Salaam mpya ikatokee, Tanzania mpya ikatokee,
Let new business appear. Let new marriage appear. Let new call appear. Let new gifts appear. Let new Dar es Salaam appear. Let new Tanzania In the name of Jesus.
Yesu. I declare and I decree in the name of Jesus.
Ninasema na kutamka kwa jina la Yesu. Glory Jesus.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Unajua wiki hii Mungu alituambia tushughulikie wachawi
You know, this week God told us to deal with the witches
waliokuwa kinyume na maisha yetu.
who are opposing our lives.
Alafu Mungu akamwambia waambie kanisa kwa habari ya uchawi wameshinda.
And then God told me to tell the church, according to the witches, that they have won.
Hawajamshangilia Bwana.
According to the witchcraft, they have won.
Yeah.
Glory, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Wengine mtaona mchawi amenasa kwako namna hii.
Some will just see the witches, they are snare trapped at your house. They come move.
Unampiga kwanza injili.
And then you just preach the gospel.
Alafu unaambia uko tayari?
And then you ask him, are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready to be saved?
Nisikilize.
Listen.
Hatuui wachawi haraka.
We don't kill witches quickly.
Kwa sababu level ya mchawi ni juu ya bati.
Because the level of a witch is just there on the roof.
Lakini anasema wale watakatifu watapaa kwenye mbawa za tai.
But those saints, they'll fly on the eagle's wings.
Kiwango chetu sio juu ya bati.
Our level is not on the roof.
Upako wetu sio juu ya bati.
Our anointing is not on the roof.
Anasema tumeketishwa pamoja naye.
He said we are seated with him.
Tumeketishwa pamoja naye.
We are seated with him.
Pezo tabayaka talabaya.
We are seated with him. Glory Jesus.
Wakati mwingine unabeba adui yako.
Other times you're carrying your enemy.
Tai chakula chake kikubwa ni nyoka.
You know, eagle is meant for the serpents.
Na tai huwa hapendi kula nyoka kwa chini.
An eagle does not eat the snake from the ground.
Akimkamata hamuuli chini.
When it takes hold of him, it does not kill him on the ground.
Anampeleka kwenye level yake.
It takes him very high to his level.
Unatakiwa kukua, level yako ikue.
You're supposed to grow so that your level can grow.
Maadui zetu tumechoka kuwaua.
Our enemies, we are tired of killing them.
Tunawapeleka kwenye level ambayo hawajawahi kwenda.
We take them to the level they've never been.
Nyoka ameumbwa kutambaa kwa tumbo.
Snake has been made to crawl on his stomach.
Anapelekwa juu, anaona tu mawingu.
He's taken high, he sees the clouds only.
Unajua tai huwa anamfanyaje?
You know what the eagles do?
Anampeleka juu, alafu anamwachia.
He takes him high, and then he leaves him to fall down.
Sasa nyoka anaposhuka chini
And then as the snake is falling down, he does not know where I am.
haelewi huku ni wapi. Adui asielewe wapi unampeleka.
The enemy will not know where you're taking him.
Wale wanaokutesa wasijue wapi unawapeleka.
Those who are making you to suffer, let them not know where you're taking them.
Wale wanaokusema vibaya wasijue wapi unaelekea.
Those who are talking bad about you, let them not know where they are heading. Glory Jesus.
Repakakayabakata. Wametoka wanafunzi, wanafunzi wametoka, wamejazwa na nguvu.
Disciples came. They were filled with the Holy Spirit.
Walipotoka nje, watu wanasema angalia wamelewa.
When they went out, people are saying, look, they are drunk.
Ni kuwa hawakujua level walioingia.
They did not know the level they've entered.
Hey, kuna level unatakiwa kuingia na hawatojua wapi ulipo.
There is a level you're supposed to enter. And they won't know where you are. Glory Jesus.
Anamwachia yule nyoka.
So he lifts the snake to fall.
Anajua uwezo wake.
He's just looking at his capacity.
Tai ana uwezo wa kuona akiwa mbali sana.
The eagle has the ability to see from very far.
Kabla nyoka hajaanguka hapa ardhini,
Before the snake falls onto the ground, he comes down and holds him.
anakuja anamdaka. Kabla mchawi hajajua unamuua,
Before the witch knows you are killing him, you're killing him.
unamwambia tulia.
You tell him, just stay calm.
Uko tayari?
Are you ready?
Sema Bwana Yesu, leo mimi mchawi nimeamua.
Say, Lord Jesus, today, me witch, I've decided, okay, now we understand each other.
Hapo sawa, hapo tunaelewana. Nje hapo tunakukula.
Outside that, we eat you.
Nasema tunakukula.
I am saying we eat you.
Anaitwa Simba kabila la Yuda.
It's called the Lion of the tribe of Judah.
The Lion of Judah.
The Lion of the tribe of Judah.
Yeah!
Glory Jesus.
Kaya. Umekana wokovu wako na Ukristo wako.
You've been sitting in your salvation and your Christianity.
Neno la Mungu linasema hivi, ni heri ya mbwa aliye hai
The word of God said this. It's better for a dog who's alive
kuliko simba aliyekufa.
than a dead lion.
Inawezekana kuna udhaifu ndani yako,
It could be there's a weakness inside of you.
lakini ndani yako kwenye asili ya kule kwako,
But inside of you, in your origin,
Mungu anajua kuna mambo unapitia, anajua kuna mateso unapitia, anajua umekataliwa, anajua kuna mambo hayawezekani.
God knows there are things you're passing through. You know there is some pain, sufferings you're going through. He knows you're rejected. You know there are things which are impossible.
Anakuacha kwanza ujue kuwa haiwezekani,
He leaves you first so you can know it's impossible.
then anatokea anasema mimi nitakuwa Mungu wao. Hey.
Then he appears and then he says, I'll be their God.
Mimi nitakuwa Mungu wao.
I'll be their God.
Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
Then he said, oh, pass through the valley of the shadow of death. I'll fear no evil.
I know who I am.
Najua Mimi ni nani?
I know I have my God.
Najua nina Mungu wangu.
I have my God.
Nina Mungu wangu.
Atatokea.
He will appear.
Atatokea.
He will appear.
Atatokea.
He will appear.
Ni kweli unaona mauti, lakini Mungu anatokea kwenye mauti.
It is true you see death. But God appears in death.
Wakina Shadraki na Abednego wameshaingizwa kwenye moto.
Shadrach and Meshach and Abednego, they were put into fire.
Ule moto unateketeza wanadamu,
And then the fire kills men.
lakini hauteketezi watu wa Mungu ambao wao huyo Mungu ni wao.
But it does not kill the people of God, whom God is theirs.
Natamani mchana wa leo Mungu asiwe tu Mungu kwako, awe ni Mungu wako.
I wish this afternoon God will not just be a God to you, but be your God.
Ninatangaza kwenye maisha ya mtu mmoja, Mungu akawe Mungu kwako.
I announce in someone's life, let God be God to you.
Mtu yoyote ambaye Mungu ni Mungu wake,
Any man whose God is their God,
unaweza ukampiga.
you
Unaweza ukampiga.
can beat him.
Unaweza ukampiga.
You can beat him.
Ukamfanya chochote.
You can do anything to him.
Lakini anamjua Mungu wake.
But he knows his God.
Stefano anapigwa mawe.
Stephen was being stoned.
Ndio Stefano macho anafunguka anamuona Yesu.
Then Stephen's eyes were opened and he saw Jesus.
Ni kweli anapigwa mawe, lakini ndo siku anamwona Yesu anasimama kwenye kiti cha enzi.
It's true he was being stoned. But it was the day they saw the Lord sitting at his throne.
Hakuna siku Yesu alisimama kwenye kiti cha enzi.
There was no day that Jesus stood on his throne.
Ni pale Stefano alipopigwa mawe.
It was only when Stephen was being stoned.
Wakati upo kwenye mateso,
When you are in suffering,
mbingu zinasimama kuona unafanya maamuzi gani.
heaven stands to see what decisions are you making.
Ni muhimu sana wakati unapopitia chochote.
It is very important. While you're passing through any challenges, the word of God says this.
Neno la Mungu linasema hivi, unapopatwa na jambo baya,
If something bad happens to you, the first thing is not praying.
jambo la kwanza sio kuomba, tafakari, ili uweze kujua nini unachoamua.
Just meditate so you can know what decision are you going to take.
Watu wengi sana, wawe mabinti wa kiume,
Many people, be it girls or boys,
kipindi ambapo wanakuwa wameachwa na wanaowapenda.
at the time when they are left with their loved ones,
Hebu muangalie mwenzi wako.
look at your neighbor.
Mwambie ushawahi kuachwa?
Have you ever been left by someone you love?
Ile siku umeachwa,
The day they left you.
na sio kuwa amekuoa,
It's not that they married you.
ni kamtoto tu kamtu,
It's just someone's child.
lakini kwa sababu ulikapa moyo wako, kana upiga danadana tu namna hii.
But because you gave him your heart, it's just playing like this, like a football.
Hivi unajua wakati sisi tupo kwenye mahusiano kabla ya kuoa,
You know, when you are in a relationship before you got married,
yani kuna mtu ukimwacha
there is someone when you leave her,
unatamani kusikia anakutafuta tafuta hivi.
you just wish that to hear that he's looking for you.
Yaani kuna raha fulani hivi,
There is certain pleasure. There is a certain pleasure.
lakini akikaa kimya
But if he stays quiet,
unazima simu unawasha,
you just on your phone and off
uhakikishe mnara umepanda,
to make sure that now that the satellite is connecting.
kwa sababu moyo wa mwanadamu umepewa kutawala.
Because the heart of man has been made to rule.
Ndio maana Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
That's why the word of God said that you should love the Lord your God with all your heart.
Anayeweza kutawala moyo ni Mungu peke yake.
The one who can rule the heart is only God.
Akipiga, yaani kuna mkaka mmoja hivi alishamwacha mtu afu ndo anapiga.
If there is someone, if he calls, he has left someone, then he calls.
Unajua anafanyaje?
You know what they do?
Yaani alikuwa mawazo mbona apigi?
It's like he was thinking, why is not, he's not calling?
Ndini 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 ndini.
She's not calling.
Na kweli naita.
It's true, it's call. Yes, it's calling. I told you, hey, see, you call, I told you, she called. Hey.
Kwa sababu gani?
Why?
Anaona ameumiliki moyo.
Because he thinks he's owning your heart.
Hivi unajua nchi ina moyo,
Do you know the heart? Even the country has a heart.
ardhi ina moyo.
Even the ground has a heart.
Wakati unaweka biashara yako kwenye ardhi fulani,
When you're putting your business on a certain ground,
ni lazima biashara yako ishtuke
your business must be aware
kuwa kuna mfalme ameingia mahali hapa.
that there is a king who has come in this place.
Lazima tumpe majibu kama tunavyotakiwa.
We must give him answers as we are supposed to do.
Yesu anaingia kwenye mji wa Yerusalemu.
Jesus entered Jerusalem.
Neno la Mungu linasema hivi, alipofika kabla ya kuingia Yerusalemu,
The word of God says this. As he reached, before he entered Jerusalem, he saw Jerusalem.
akaiona Yerusalemu. Alafu neno la Mungu linasema hivi, Yesu akaulilia mji wa Yerusalemu.
And the word of God said this. Jesus cried for Jerusalem.
Yesu akaulilia mji wa Yerusalemu.
Jesus cried for the city of Jerusalem.
Hakulia kwa ajili ya watu ambao kwenye mji.
He did not cry for the people, but for the city.
So Yesu ana communicate na mji.
So Jesus was communicating with the city.
Ninatangaza kwenye ule mji ambao upo, uwe unasoma, uwe unafanya biashara, uwe unamtumikia Mungu, wacha
I'm announcing where the city where you are. Whether you're studying or doing business or serving
Jesus.
Natamka na kutangaza katika jina la Yesu.
Wakajue aliyoingia ana Mungu wake.
Let them know the one who has entered us is God.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.
Mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Unajua tatizo ni nini?
Do you know what is the problem?
Mtu mwenye Mungu wake anapoingia eneo,
A person who has his God, when he enters a place,
malango yanashangaa na kutetemeka.
the doors, they shake and they are amazed.
Anasema mashetani yanaposikia jina la Bwana
He said when demons hear the name of the Lord, they tremble.
yanatetemeka. Yule ambaye amembeba Mungu wake
Him who's carrying his God is not trembling.
hatetemeki. Yaani kusema ninamjua, unakata nyanya, ninamjua, unaacha hadi kukata nyanya.
When you say, I know
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
the one who's top, who's the rock, the one who saved me is Jesus.
Watoto waseme tutakula leo.
And then the children are saying, are we eating?
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe. Uko kitandani, mtakatifu. Digi digi. Kuna nisikilize, Mungu aliwatendea ndo wakajua ni Mungu wetu.
You're dancing like that to your God. Listen, God did. And then they knew it is our God.
Kuna siku ya kwanza tunatakiwa kuanza huduma.
The first day we were supposed to start the ministry.
Nimeenda sehemu kwa ajili ya kupata eneo la huduma.
I went somewhere to get the area for the ministry.
Ilikuwa Mkwajuni.
It was at Mkwajuni.
Mungu amenionyesha hilo eneo.
God showed me the area.
Nimefika, nimeliona, sina hela.
I reached, I did not have money. I saw it.
Nikamwambia yule mama wa pale, alikuwa anaitwa Mama Kwayo.
I told the landlady, Mama Kwayo.
Ile eneo kilikuwa kidogo sana.
It was a very small area.
Wameweka partition.
They put partition.
Nikamwambia mama, Mungu amenituma kwenye eneo lako hapa.
I said, Mama, God has sent me to your area here.
Kwa sababu lile eneo lina makanisa zaidi ya 20.
Because that area is like, it's got like 20 churches.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Wameshaanza miaka mingi.
They've started a long time.
Nikamwambia mama, hapa padogo.
I said, Mama, this is small.
Akaniambia wenzio wakianza huduma wanaanza hapa, hapana tosha sana mwanangu.
He said, you know, others, when they start here, they start like this. It's enough.
Nikamwambia ukitoa hapa ni shilingi ngapi?
He said, if you remove the air, how much is it going to cost?
Akasema 150,000.
He said, 150,000.
Kwa siku zile chache, sio full.
For those few days, not full days.
Nikasema mama, toa hii partition, ita fundi.
I said, Mommy, remove the partition, I'll pay you.
Akasema hela ya ufundi utalipia. Nikasema ndio.
He said, you pay for the fundis?
Sina 100.
I not even have 100 shillings.
Ninamjua. Hapo nimejiandaa kwa mambo mawili.
They I was prepared for two things.
Yesu atokee, asipotokea sinakimbia.
Jesus appear or not, if he does not, I go.
Mimi siaibiki.
I will not be shamed.
Akatoa yule mama partition vizuri sana.
So the mother removed the partition.
Nikawa nina safari ya kwenda Iringa kuhubiri Injili.
I had a journey to go to Iringa to preach the gospel.
Nini kilichotokea?
What happened?
Akafumua kila kitu.
She took off everything.
Alafu akati anamaliza,
While she was finishing,
kuna dada mmoja akanitumia 100,000
a sister sent me 100,000, which I did not even ask for.
ambaye sijamuomba. Nikacheka.
I laughed. Hey, hey.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
I said, my God, my God, my God.
My God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Nikatoa hela kwa mkwala mzito sana.
So I gave her the money with a boasting heart,
Unajua ninaondoka naenda kuhubiri Injili.
knowing I was going to preach the gospel.
Ndio kwanza hata sijajulikana kama ni mtumishi.
I was not even known as a servant of God, as a minister.
Nikasema nimealikwa
And I said, I've been invited.
Iringa, nitakuwa kama kwa wiki moja.
Iringa, I'll be for 1 week there.
So shika hiyo 50 ujue nitarudi.
So take this 50, knowing that I'm coming back.
20,000 wape mafundi.
20, give it to the fundis.
Nikaondoka.
I left.
Akasema lakini ndio kulipa kama miezi kadhaa.
He said, you're supposed to pay for the other months.
Nikasema haina shida.
He said, I said, it's not a problem.
Nikaenda kupanda daladala, narudi Vikindu nje ya Dar es Salaam.
I went to get that. I went to Vikindu.
Alafu nikiwa kwenye ile daladala,
While I was in Daladala,
ghafla ukaingia muamala wa 500,000.
all of a sudden I got a transaction of 500,000.
Unajua ilikuwaje?
You know what happened?
Kuna wimbo ulikuwa unapigwa wa msanii mmoja anaitwa Almasi,
There was a song that was on that of Almasi.
wa huko ambaye hajaokoka bado.
Of an artist here who was not born again.
Sasa kama hujui Almasi Kiingereza utajua mwenyewe.
Secular world songs.
Sasa ule wimbo unapigwa kwenye ile daladala,
So the song was there in the Daladala.
baadaye ndo nilishtuka kuwa ninacheza wimbo.
Then I realized that I was dancing to that song.
Ule wimbo ulikuwa, ningekuwa na uwezo ningekunywa hata nini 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 nini. Lakini sijui kama nacheza huo wimbo.
Kuna wimbo una
Almasi is diamond.
nani amesema utafsiri? Kuna jambo Mungu akilifanya unapata wimbo.
There is something when God does, you get a song.
Watu watajua unacheza wimbo wao, kumbe unacheza wimbo mwingine.
And then people will think that you're dancing their song, you're dancing your own song.
Ay, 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 ay. Ay!
Glory.
Nimwambia mke wangu sina nauli ya kurudi kesho.
I told my wife I don't have fare to come back tomorrow.
Nikachukua simu nikamwambia mama, agiza kitimoto pori.
I say, Mommy, just order pork, roasted pork.
Hawajapiga makofi kwa sababu hawatakagi wachungaji tule.
You have no club because you don't want the pastors to eat, eh?
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hey, clap to the Lord Jesus.
Sema, Mungu wangu,
Say, oh my God, today
leo inaenda kuwa kwa ajili ya utukufu wako.
it's going to be so for your glory.
Mwanzo 28:21
Genesis 28:21.
anasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
So that I return safely to my father's house, then the Lord will be my God.
Kuna wakati Mungu anakutendea
There is a time God does to you great things.
alafu unafikia kwenye kile ulichokuwa unawaza kufikia,
And then you reach to a level that you're thinking what you are thinking.
na Mungu anakuwa ni Mungu wako.
And then the God becomes your God.
Kuna mambo Mungu anataka kufanya.
There are things God wants to do.
Changamoto yako, ukipata changamoto kidogo tu unaanza kupigia simu watu.
The problem, you get a challenge, you start calling people.
Huwezi kujua kama Mungu amefanya.
You don't even know that God has done for you.
Huwezi kuniona mimi ninakaa kuwa omba omba.
You will never see me become a beggar.
Siku moja nimelala njaa, tena tuna mtoto mdogo siku tatu.
One day we slept, we went hungry for 3 days. We had a little baby, a little child.
Njaa. Yaani sio mmefunga.
It's not your fasting.
Hakuna chakula.
There is just no food in the house.
Na hamwezi kumwambia mtu.
And you cannot tell anyone.
Lakini maziwa ya mtoto yanatoka.
But the milk for the baby was there.
Nakumbuka mke wangu alifanya kitu cha ajabu sana.
I remember my wife did a strange thing to me.
Kulikuwa kuna mafuta kidogo.
There was a little oil.
Anajua mimi napenda vitu vya kukaanga.
She knew I love fried things.
Akaenda kakaanga sembe.
She fried the wheat flour.
Unga wa sembe.
No, corn flour.
Nashangaa mbona hii siku ya tatu?
She fried the corn flour.
Hii siku ya tatu hatuna chakula.
So I said, this is the third day. We have no food.
Lakini kuna kaharufu kananukia.
But I'm smelling something.
Mama ananiletea.
Mommy brought me
Tena kwenye frying nakumbuka.
in a frying pan.
Anakikorogea pale pale kinatotoka kama moshi.
And the smoke was coming out of it.
Mama nini?
Mommy, what is that?
Akasema hiki ni chakula.
She said, this is food.
Sijawahi kukupigia mume wangu.
I've never cooked for you, my husband.
Ni kule kwetu Masaini.
It's there at Masai's place. We cook it like this.
Nikasema hapa napika. Nikala.
So I ate.
Haviliki.
I could not eat it.
Haviliki.
I could not eat it.
Najitahidi kula.
I was trying to eat.
Haviliki.
I could not eat it.
Nikasema bwana, tutajua mbele ya safari.
I said, oh no, I hate.
Tunamaliza, kuna binti moja anaitwa Priska.
We finished. There was a girl called Priska.
Alikuwa yuko Oman.
She was in Oman.
Aliahidi kutuma fedha ya mimbari ambayo ndio hii hapa.
She had promised to send money for this altar.
Akatuma 700,000 pa.
She sent 700,000 pap.
Muamala ukaingia.
A transaction entered.
Nikamwambia baby, angalia hiyo
I said, baby, look at the money.
700,000.
700,000.
Wow, glory to God. Mungu ametuona.
Oh, glory. Oh, God. God is.
Nikasema sio ya kula,
I said, it's not for food.
ni ya mimbari.
It's for the altar.
Pale pale tukaiforward kwa fundi
There we forwarded it to the fundi immediately as it came, who was a pastor.
ambaye alikuwa ni mchungaji. Na mke wangu alikasirika kidogo.
My wife was so angry.
Nikamwambia sio ya kwetu.
I said, it's not ours.
Mungu ataleta ya kwetu.
God will bring ours.
Tulipomaliza kutuma, kuna mtu ndo akatuletea chakula.
As we finished sending it, someone brought us food.
Akatuletea chakula.
She brought us food.
Akapiga simu.
She called us.
Akasema Mungu ananiambia niwaletee chakula.
And so God is telling me to bring you food.
Na ndio mwanamke alionipa gari ya kwanza,
And she the first woman who gave me the first car.
ambayo hiyo gari Mungu alinipa mtihani.
And God gave me a test on the car.
Kwa alipoleta chakula tukala.
When she brought food, we ate.
Alafu baadaye akasema kwa sababu unatokea Vikindu unakuja Kinondoni,
After I said, because you're coming from Vikindu to Kinondoni,
sasa nitakachofanya nakupa gari yangu.
what I'll do, I'm giving you my car.
Akanipigia siku niko ibadani naomba.
She called me while I was in the service praying.
Kwa ni kichupa kidogo tu.
In a small room.
Akaniambia njoo uchukue gari.
She said, come and take your car.
Nakupa hii gari.
I'm giving you this car.
Roho Mungu akaniambia hiyo gari muulize anakupa wewe au ananipa mimi.
Holy Spirit told me. Ask her that car is giving to you or to God.
Na yeye anajua mimi ni dereva mzuri sana.
He knew I'm a very good driver. She knew that.
Nikampigia simu.
So I called her.
Nikamwambia hiyo gari unanipa mimi au ni kwa ajili ya Mungu?
I asked her, are you giving the car to me or for God?
Akasema kwa ajili ya Mungu.
He said, for God.
Roho Mungu ananiambia mwambie alete madhabahuni.
Holy Spirit told her to bring it to the, tell her to bring it to the altar.
Kwa sababu madhabahu haimfuati mtu.
Because the altar does not follow someone.
Mtu anafuata madhabahu.
Someone comes to the altar.
Nilipomwambia ile gari nikaikosa.
When I told her that, I missed the car.
Akajua jamani jeuri.
She knew this person is stubborn.
Lakini mimi nikawa nimeshinda mtihani.
But I won the test.
Ni heri upoteze unavyovihitaji,
Glory Jesus. It's better for you to lose,
lakini uwe mwaminifu kwa Mungu wako.
but be faithful to your God.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
When you hear the word of the voice of the Lord, your God, diligently, to hearken and to follow what I command you, that's when me, the Lord, I'll bless you.
kushika na kutenda ni kuagizayo, ndipo mimi Bwana nitakapokubariki. Hawataki tena.
You don't want again.